يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان.
Sasa kipande cha pili cha darasa yangu kwa mukhtasari, tupate faida kwa muhadhiri mwingine, ni kwamba haya mambo hayafanywi kwa ajali. Ni kama nilivyozungumza katika baadhi ya darasa zetu, haya mambo yafanywa kwa taratibu maalum na yaleta natija maalum. Kuna lazima ya kufanywa mtume si mwanadamu, limekuwa lazima hili awe mtume si binadamu. Si binadamu awe nani? Inna awwala shay'in khalaqahu Allahu, tena katika mlango ambao asema mwenyewe waqad ana lilqalami an yakhutta ma harakatuhu fihi alanam mimma istafadahu alfahmu min sifati hadha almahbub alkamil wa shamailihi allati hiya ahsanu shamail. Sasa shamaili ya kwanza twaja, anna awwala shay'in khalaqahu Allah. Wajua yasemwa kwa Kiarabu ule mule mwalimu wetu, na yametiliwa vitu, si rahisi kuconcentrate, si rahisi kutaka kufahamu. Wewe ushawaamini ndivyo, lakini asema Said Ali bin Muhammad al-Habshi kwamba anna awwala shay'in khalaqahu Allahu huwa nura nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam min nurihi.
Yes,
Mwenyezi Mungu amemuumba mtume kutoka kwa nuru yake Mungu.
yes,
Akishakuwa mtume ameumbwa kwa nuru ya Mungu, na huyu ni mtume mzazi, hata kuwa hawa wanawe na wajukuu zake nao wana cha Mungu, au haina maana hiyo?
moja kwa moja.
Fanuru hadha alhabib awwalu makhluqin baraza fi alalam wa minhu tafarraa alwujudu khalqan ba'da khalqin fima hadatha.
Wama
Nawakumbusha juzi Sakina, na leo nawakumbusha. Kwanza kulikuwa neno, ndivyo? Mimi sijui Biblia sasa. Kwanza ilikuwa, kisha
neno
Likawako kwa Mungu,
neno likawako kwa Mungu,
likawa ni Mungu mwenyewe.
ikawa Mungu.
kisha neno likawa ndilo Mungu mwenyewe. Ali bin Muhammad al-Habshi asema fa inna awwala shay'in khalaqahu Allahu huwa an-nur al-mu'daw fi hadhihi sura. Fa nuru hadha al-habibi, nuru ya mtume huyu mpenzi, awwalu makhluqin baraza fil alam, ndicho kiumbe cha kwanza kilichotokeza. Tusikizana? Wa minhu, kutoka katika nuru hii, tafarraa alwujudu, ndio kukatoka matanzu ya vilivyopatikana, khalqan baada khalqin, makundi baada ya makundi, fima hadath, hivi tulivyo vilioko sasa, wa ma taqadam. Sasa je, haishakuwa nuru ya mtume ni nuru ya Mungu iliyotolewa nuru ya mtume, hashakuwa mtume naye ni baadhi ya Mungu au haina maana nyingine? Hii ni hikma, muweke mtume hapa, sisi tuje tukae. Kila ukimpandisha Ukiwaambia babu yenu ansema musinisifu mimi, naogopa hayo, yatosha kusema mimi ni mja wa Mungu na ni mtume wake. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Latosha. Bambie hawa jamaa wasiokuelewa kwamba mimi laqad jaakum rasulun min anfusikum. Sasa nyinyi ni vipande vya nuru. Qul innama ana basharun mithlukum, mimi ni mtu kama hawa wanasema mtume kama mtu. Mungu asema mtume kama mtu, si sisi. Mungu ndiye asemaye qul innama ana basharun mithlukum. Wewe ndio kwambia sisi ni bashar la kalbashar. Waleta tashbihi hizi katika wakati wa matatizo. Mungu akata, kwani Mungu hajui kwamba Muhammad ni bashar la kalbashar? Ndiyo, ana tabia si kama yangu, ana mwendo si kama wa, lakini ni basharun mithlukum. Aya yasema basharun mithlukum, Bwana asema ni bashara la kalbashar. Twendepi sasa? Haya sasa nabii, twendepi? Twendapi? Hawampendi mtume hawa. Mtu anakusema mtume kama yeye, basi mtume kama babake. Mungu asema tangu leo sahihisha. Qul Muhammad, waeleze hawa jamaa wakiwa Watamu, wakiwa Timboni, wakiwa Gede, wakiwa Mida, wakiwa Malindi, wakiwa la, qul innama ana basharun mithlukum, tofauti ya mimi na nyinyi, yuha ilayya. Yuha ilayya hainitoi kwamba mimi mwanadamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aambiwa awambie, atwambie, qul ma kuntu bid'a min ar-rusul, mimi si kizushi, ni mtume kama mitume wenzangu, ni mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwasema qalat rusuluhum, walijibu mitume wao. Na huko nyuma huko yakuweko matatizo haya ya kutaka mtume asiwe mwanadamu, si bure, ni maslah. La utatokea kwamba mtume yule si mwanadamu, watuhusu sote, litakatwa hivi, atakuwa binadamu kesho mtume. Lakini kwa sababu ana bajukuu, itaka tuwe na fahamu ya msikae mkaangalia mambo juu juu, yaangalie makaburi ya wapelekayo watu mbio. La babu yangu limo, la babu yako, la babu yake, la. Ni kwa sababu mtume akishakuwa si mwanadamu atakuwa ana wanawe wasiokuwa binadamu, wana wataleta wajukuu. Sasa pamoja na makosa yao, pamoja na dhiki zao, pamoja na matatizo walionao, lakini alal aqali tutakuwa tubusu mkono kuondoa maradhi 70. Ikimbusu mkono mara moja yaondoka maradhi 70. Kwa nini mkono huu waondoa maradhi 70? Ni kwa sababu inna awwala shay'in khalaqahu Allahu huwa nuru nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam min nurihi. Mungu siyapoza si hino. Kwa hivyo hii nuru hii yenda kule, ndio ukaona chama cha makaburi, chama cha nihino, ya Rabbi bil mihdhari najina min asharri wal ashrari wa. Juzi Sheikh ametukumbusha maneno vituko. Khalilur Rahman Nabii Allah Ibrahim. Akija mtu hapa taslimu ataka jina gani? Ibrahim tutampa Khalilur Rahman, si vyao hivyo? Akija mtu hapa ataka kusilimu sasa hivi, ataka itwaje? Ataka Zakaria, utamwambia mwite, itwa Zakaria. Sasa wewe ni Zakaria. Ataka Musa, Musa, Shuaib, Shuaib, Ilyas, Ilyas, Muhammad, Muhammad.
Lakini hajasilimu hapa akwambia atakaitwa Muhdhari, utamwita? Akwambia atakaitwa Darusi, utamwita? Atakaitwa Alwi, utamwita? Hamuoni jamaa nyinyi, hamuoni kwamba hiki chama cha matata matata kidogo hivi?
Takbir.
Msiwaite wale waje kututukana, waje kututukana. Sisi tutukana sisi. Tukwambia Mungu ansema, mtume ansema, mwanadamu Mungu. Lakini kwa sababu linsema wala yattakhidha ba'dhuna ba'dhan arbaba, wewe una kijimtu wakiita Mungu nacho chaweza kuwa na neno likasema, kwa sababu ansema yeye mtume ni bashara la kalbashar, watakafita la Mwenyezi Mungu kusema la yule. Ndio sababu msiwaite wale watakuja likanyaga lile, msiwaite wale watakuja lisema hili, watakuja lisema wale watakutukana bwana, wale watakumaliza bwana, wale watakumaliza. Sisi tukwambia Mungu ansema, wewe sema sisi tutakumaliza. Ile fikra wala yattakhidha ba'dhuna ba'dhan arbaban bado iko katika mishipa, maadha Allah min dhalik, ya wenzetu. Kama si hilo watuambie kwa nini? Kwa nini likisimama la Mungu na la hawa aona yuhibbunahum kahubbillahi? Kwa nini likisimama la Mungu na la hawa na tukhtalifiane katika ambalo Mungu hakusema tu tunyamaze, lakini neno kwa neno Mungu hili asema hivi, huyu asema hivi, wewe walikanyaga la Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo hatari ya kutufanya ndugu zangu, ni lazima kwamba tukutane. Qalat rusuluhum, walijibu mitume wao, walisema mitume wa watu waliokuwa na mawazo haya huko nyuma, in nahnu illa basharun mithlu. Mitume wa Mungu wawaambia watu wao, sisi mitume sote, in nahnu illa basharun mithlukum. Sisi ni surati Ibrahim aya ya 11, akaifuta.
Takbir.
Wazimeni misahafu hapa yote, wende wakakae kuchawa futa hili, manake lilisema na Mungu, lakini kwa sababu Al-Habshi amesema huyu ni bashara la kalbashar na ameumbwa min nurihi, hawataki kujua Al-Habshi ngano hii ameiokotapi, amepata mwanachuoni ba kila daktari afaa. Wewe hujaona daktari kwa daktari. Al-Habshi ni mwanachuoni, lakini wa maradhi gani, wa fani gani? Qala Rasulullah, basi wajaza katika kitabu qala Rasulullah, washindilia. Hadithi zina mipango, hadithi hawezi mtume kusema neno la kupingana na kitabu cha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, hawezi. Asema mimi sifati illa nililoambiwa, wama yantiqu anil hawa. Hasnuki tu akashika kalamu akajipangia. Mwana Mariamu alikuja usiku akaja kupokea mazazi ya mtume. Mtume anataka kupokea na mwana Mariamu. Tusikizana ndugu zangu. Kwa hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama arsalna, yuwasema Bwana Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Furqan aya ya 20, wama arsalna qablaka minal mursalina, hatukumtuma yoyote kabla yako katika mitume wa Mwenyezi Mungu, illa innahum, isipokuwa hao tuliowatuma, la yaakuluna taama, walikuwa wakila chakula, wayamshuna fil aswaqi, na wakitembea masokoni kwa haja zao za kuuza na kununua, kufanya biashara na kadhalika. Kwa hivyo hicho ni kitendo cha watu gani? Cha binadamu. Wajaalna ba'dakum li ba'dhin fitna. Tusikizana? Kwa hivi qul subhana rabbi, Muhammad, waambie watu aliyetakata ni Mwenyezi, alkamalu lillahi, subhana rabbi, aliyeepukana na upungufu ni Mwenyezi Mungu wangu peke yake. Hal kuntu illa basharan rasula, liko jengine kwangu mimi isipokuwa mimi ni mtume mwanadamu. Lakini huku sasa, hapa ndio nataka tutoke hapa salama. Mtume ambiwa waambie, Ambiwa waambie hawa watu, qul subhana rabbi, aliyeepukana na upungufu ni Mola wangu. Hal kuntu illa bashara rasula, nimekuwa mimi zaidi ya kuwa ni mtume mwanadamu. Tusote qul innama ana basharun mithlukum, wambie katika sura nyingine aambiwa wambie mimi ni mwanadamu mfano wenu. Yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid fastaqimu ilayhi, ikiwa mwataka kuabudu muabuduni yeye, simameni kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutasikizana ndugu zangu. Idh qala rabbuka lilmalaika, kumbuka aliposema Mola wako kuambia malaika, inni khaliqun basharan min tinin, mimi nataka kumuumba mwanadamu kwa udongo. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, nitakapomuumba sawasawa nikamvivia roho yangu, mpeni heshima zetu. Akilifa sasa tumeona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mitume ni wanadamu, amethubutisha kwamba mitume amewaleta ni watu. Watu wameumbwaje? Idh qala rabbuka lilmalaika, aliposema Mola wako kuambia malaika, inni, hakika yangu mimi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yosema, khaliqun basharan min tinin, na muumba mwanadamu kwa panuru hapa ansahau bwana, wama kana rabbuka nasia, pengine hakuiona hii. Alhabibi huko akwambia khalaqa qabla al-ashyai nura nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam min, Mwenyezi Mungu akwambia wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min tinin ayuha nnas. Mtume asema kufasiri hii, ayuha nnasi, enyi watu, kullukum min adamin, nyote nyinyi watu mumetokana na wa Adamu min turab, na Adamu ametokana na mchanga. Iko nuru hapa, liko pande hapa. Kwa hivi ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atuonesha kitu kidogo cha mwisho. Wale tungiao tuangalie angalie masinema sana, wale ambao tuingia ingia katika mambo ya video. Kuna mara nyingine ukaenda sinema ikaanza vile kaanza kukatoka iliyotoka taarifa mkaanza. Mara nyingine waingia sinema, ukiingia na jitu ambalo halifahamu, ishaanza hii, ishaanza. Haijaanza bwana. Hiki ni kipande anayo Mwenyezi Mungu desturi ile, kuletewa kipande cha natija ya mambo yatakavyokuwa. Kuna watu wengine wakishakiona kipande kile wakwambia filamu ishakwisha na ishaifahamu. Sijui kama watu sote tuko sawa. Mwenyezi Mungu atuletea kipande. Nataka malizia darasa yangu kwa kipande hiki. Yauma tuqallabu wujuhuhum, si hapa mambo haya. Hiki ni kipande tuoneshwa, tumeletewa kijisinema tuone mambo yatakavyokuwa. Yauma tuqallabu wujuhuhum fi nnari, siku watakaogeuzwa nyuso zao katika moto watu fulani. Sisemi ni hawa, nasema kisa hiki Mwenyezi Mungu atuonesha mambo yatakavyokuwa, na Mungu ni mwadilifu. Likiwa Waswahili wasema ukiona mwenzio anyolewa utakula wembe sasa hivi. Sasa Mungu atuambia yauma tuqallabu wujuhuhum fi nnari, siku watakaogeuzwa jamaa nyuso zao katika moto. Yaquluna, watakuwa wakisema ya laitana ata'na Allaha wa ata'na rasula, afadhali kama sisi tulimsikiza Mwenyezi Mungu na tulimsikiza mtume.
Badala ya kufuata fuata hizi hadithi, kila hadithi kwako ni hadithi. Mtume, mtume, wewe utamshinda mtume, wewe kanyatari, mtume ampigiwe juu ya kichwa chake. Basi sasa kichwa cha mtume na msikiti bora ni nini? Wallahi msikiti ni msikiti, kichwa cha mtume kichwa cha mtume sallallahu. Kila kitu kina kazi yake. Tusikizane, tutaikalia siku yake, lakini nikijipanda nataka kukimaliza. Ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula, afadhali sisi tungemsikiza Mwenyezi Mungu na tungemsikiza mtume. Tuambiana, kuambiana kuko, kusikizana hakuna. Haya yatawapata wenzetu na sisi tusiteleze tukayafanya yale tuyasemayo ni udhuru. Mungu ataka kutuambia mambo yatakavyokuwa. Waqalu rabbuna, waqalu rabbuna, watasema ewe Mola wetu, makosa tuliyofanya sisi kule duniani, inna ata'na sadatana wa kubaraana, tuliwafuata sadatana. Si tuna kundi laitwa Sadatil Alawiyin, hawa ndio kwenda kusema ulimfuata mkubwa. Mwenyezi Mungu akwambia ndivyo watakavyosema wenzenu hivyo. Wakalu, watasema rabbuna, ewe Mola wetu, inna ata'na sadatana, tuliwatii mabwana wetu, wa kubaraana, na watukufu wetu, wala yattakhidha ba'dhuna ba'dhan arbaban, wale tuliowafanya kwamba wewe neno hili, kwani Habibi hili alikuwa haliui? Alikuwa hajui. Kamwambie hadithi ya Mtume sahihi ni hii. Sasa muate, sisi juzi tulikuwa tunapigizana kelele Sakina, natamani kile kikundi kizuke kije kutuambia hii hadithi hii kumbe si 17 sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Napenda kulikariri ili kila tukikutana, basema wana alfeni za kumpinga Mtume, maanake hizi ni 17 sahihi kwanza au 27. Mtume anzisema dakika ambazo haziwezi kuitwa mansukh, siku 5 kabla hajafa. Musiliabudu kaburi langu, musilisherehekee kaburi langu, musienueni musifanye kama Mayahudi na Manasara. Mungu amewalani Mayahudi na Manasara waliochukua makaburi ya wakubwa wao na wema wao wakaya. Hadithi 27 za Bukhari, Muslim na maimamu wanaotegemewa bankwenda azima hadithi za Mashia. Nzipi? Bilali aliota nkuja akagaragara katika kaburi. Bilali alikuja akagaragara, aliota Mtume amtamani. Sisi tunakwambia hadithi za Mtume, wewe ndio unatuambia habari ya ndoto ya Bilali. Lazima upinge japo kwa ndoto. Wakanyeni wale watakuja tutukana. Haya ndio matukano. Kuja kumwambia mtu Mungu anasema hivi, Bilali agaregare, ikiwa imesihi kweli, tutashika la Mtume, tutashika ndoto ya Bilali. Na hakuna bwana ndoto ya Bilali. Bilali hawezi kuota upuzi huo. Yataka ujue Mtume amekufa katika chumba cha mkewe. Mtume amekufa, ndiyo hikma ya Mwenyezi Mungu. Amekufa Mtume katika chumba chake cha kulala. Akiondoka Mtume, mkewe mwana Aisha, kile ni chumba chake. Kama liliata kaburi hili likatamalakiwa na watu wa kawaida, inge Mtume likafitwa kaburi la Mtume katika chumba cha mkewe. Sasa Bilali gani huyu au ni Kozmeni huyu akuja kugaragara katika chumba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Makozmeni au Bilali huyu? Aliota Mtume amtamani akaja kagaragara. Kwambia hadithi sahihi. Kwa hivi mambo yatakuwa hivi siku hiyo. Waqalu rabbuna, ewe Mola wetu, inna ata'na sadatana, halitatusaidia la kusema kwamba Alhabibu alisema, wala Katika dini hii huna ruhusa. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Moja kwa moja, liwe la Alhabib liwe la nani. Tutasikizana ndugu zangu. Kwa hivi faadhalluna sabila, tulipowafata wakubwa na mabwana zetu hawa, adhalluna sabila, walitupoteza ndia. Rabbana atihim dhifaini min aladhab, waadhibu mara mbili hawa. Walitwambia maneno yako, walitwambia mtume anaomba na nuru, kwa hivyo tushikane na wajukuu zake. Wametufikisha hapa walipotufikisha, dhahiri. Wal'anhum la'nan kabira idh tabarra'a alladhina ittubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Nafikiri kwa leo ndugu zangu, mimi nitasimama hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa mazuri yote, Mwenyezi Mungu atatuondolea mabaya yote, na Mwenyezi Mungu atufahamishe katika dini yake ili tuweze kwenda kwake na dini safi. Naam, sawa.
Maswali ni mwisho Sheikh.
Inshallah. Naam, shukran.
Bado tuko na nafasi kwa leo maswali kipindi kirefu Sheikh.
Jazakallah khair. Maswali ni mwisho.